Mimi naitwa Joseph Osmund Mbilinyi aka Sugu aka Jongwe, ni mkazi wa Mbeya. Leo niko hapa kuzungumza kuhusiana na janga la corona. Dunia imeingia kwenye janga hili takriban miaka mitatu sasa, kuanzia 2019 habari za janga la corona zilipoanza kusikika na kusambaa duniani kote. Madhara yamekuwa makubwa sana kiafya, kiuchumi, kwa namna mbalimbali kama ambavyo wote tunajua. Kwa hiyo madhara ya janga hili duniani, sisi Tanzania hatujabaki salama. Hata mimi mwenyewe ninayezungumza na wewe mbele yako hapa sijabaki salama kwa level za biashara zangu kuathirika, lakini hata pia kwa level za familia kupata wagonjwa. Kakaangu nayemfuata mimi alipata huu ugonjwa. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa tunaona kama utani, alianza kama utani. Nasikia mafua, nasikia kichwa kinauma, nimepima malaria hamna. Mara ghafla tunasikia mtu kalazwa hospitali, mara ghafla kahamishwa hospitali aliyokuwepo kupelekwa hospitali ya Muhimbili, ambako kufika pale alikaa kwenye oxygen, kwenye mtungi wa kupumulia, mashine ya kupumulia oxygen kwa takriban wiki 3. Hali ilikuwa mbaya. Ukweli ilifika time mpaka tulikata tamaa, lakini tulikomaa na matibabu ambayo ni gharama sana, very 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 expensive. Sababu mtu mwingine anasema mafua tu. Sio mafua tu, ikikukamata gharama zake ni mbaya sana. Hadithi hizi tunazosikia, mtu katumia milioni 17, milioni 18, sijui katumia milioni 20 kwenye matibabu, ni hadithi za kweli. Mimi nimekutana nazo katika kujaribu kuokoa maisha ya my blood brother, kakaangu kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu, matibabu yale yalimsaidia na akarecover, japokuwa hata hapa ninapoongea hajarecover 100%, na sasa hivi tunazungumza imepita zaidi ya miezi 6, lakini bado mtu ana struggle na madhara ya ule ugonjwa. Katika mazingira kama hayo nilichukua hatua za makusudi kabisa na nikafanya uamuzi, nikaenda kuchanja. Chanjo zilipotoka tu nikachukua hatua za madhubuti na makusudi kuhakikisha kwamba naipata ile chanjo mapema sana, na siku ya tarehe 30 Julai nikaenda kupata chanjo yangu pale Dar es Salaam na nikaposti watu wote wakaona. Sasa basi, ningependa nitumie fursa hii wakati nazungumza na wewe mbele ya kamera hapa.